Zama kuangusha kichwa hapo chini.
Ah, sijaangusha. Na mwanzo nilipopima ilikuwa nini niseme, yani ile damu kama nyeusi, lakini nilijaribu tena kupima mwenyewe, nimeona pale kwenye hichi kilikuwa cheusi mwanzo, lakini sasa hivi kimekuwa kama chekundu. Na dawa za sukari unazo? Kiasi gani dawa za sukari?
Nani anaugua sukari?
Na ndugu yangu, lakini hayupo hapa, yuko Arabuni,
Wapi?
yuko Omani.
Kuna mtu kule kule Omani, tuna branch kule Omani.
Ah, yupo eh. Kwa naweza nikamwambia akaenda, au nimpe namba yako ya simu.
Pia namba yangu NIDC, alafu
Sawa.
ana umri gani?
Ana tuseme ni shemeji yangu, ana miaka kama nafika 48 inafika. Tampa namba yako. Na dawa zikiisha nakuja tena, si ndio? Na sasa hivi bado ninazo.
Zile si za mwezi na wiki 2. Kwa sasa hivi ushachukua wiki moja, na mi naamini kama ukitumia vizuri ya moto tutamaliza mapema, kwa sababu mpaka sasa hivi dakika 2 inagoma kutengeneza positive.
Yeah.
Kwa naamini wiki ya pili tutamaliza.
Yaani na ile saa 9 nakunywa saa 9 usiku nakunywa na saa 9 alasiri.
Saa 9 mara moja tu, yani saa 9 alasiri na saa 3 usiku.
Ah, kama ni saa 9 Maanake nakunywa asubuhi, basi mbona ile saa 9 kabla usiku na
Hapana,
kwa hiyo ni ile la asiri tu, usiku niache sasa hivi.
usiku ni saa 3.
Usiku nakunywa saa ile alfajiri ya saa 9 nakunywa, nisinywe. Lakini kwa nakunywa naona si saa 3 asubuhi, saa 9, saa 3 usiku na saa 9 alfajiri. Basi hivi itabidi niache saa 9 ya usiku, niache niwe naendelea na alasiri.
Saa 3 asubuhi alasiri, saa 3 usiku.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah, tuondokane na mtihani. Alhamdulillah. Na hii kawaida kuumwa na kichwa, yaani kichwa mimi kinaniuma sana kichwa.
Nitakata tu.
Sana.
Unalala?
Nalala sana.